Kati ya changamoto kubwa zinazowakumba wafanyabiashara wanaofanya biashara zao kwenye mitandao ya kijamii ni kutokuaminiwa. Watu hawawaamini wafanyabiashara wengi wanaofanya biashara online. Na hii ni kawaida kabisa. Hata nyumbani kwako mtu anapokutembelea kwa mara ya kwanza, au mjui jina, au hujui katoka wapi, unakuwa na hofu naye. Hata ukimkaribisha ndani unakuwa makini sana vitu vyako. Unaangalia remote, unaangalia pochi, unaangalia simu, unaangalia TV. Yaani kila kitu unakiangalia unahakikisha kiko vizuri. Na hata anapoondoka unahakikisha kila kitu kwenye nyumba kama kiko sahihi. Kwa hiyo kama mfanyabiashara ambao unataka kufanya biashara online, lazima ujue ya kwamba changamoto kubwa ambayo utakutana nayo ni kutokuaminiwa na watu, kwa sababu ndio mara ya kwanza wanakuona, hawalijui jina lako, hawajui jina la biashara yako, ndio mara ya kwanza wanaiona pengine bidhaa yako ni mpya umekuja nayo sokoni, ama ndipo wameona mara ya kwanza inauzwa na wewe. Kwa hiyo lazima ujue namna ya kukabiliana na hii changamoto ya kutokuaminika. Njia ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia kukabiliana na changamoto hii ya kutokuaminiwa ni kufanya hiyo biashara kwa muda mrefu. Kumbuka kuna watu ambao ulianza nao urafiki kwa sababu tu mlikuwa mna mazungumzo ya mara kwa mara kwa muda mrefu, kwa sababu tu walikuwa wakikusalimia mara kwa mara. Kwa hiyo hata na wewe unapoendelea kuiposti biashara yako mara kwa mara, unapoendelea kuiongelea mara kwa mara, unapoendelea kutoa mafunzo mara kwa mara, ndivyo ambavyo watu wataanza kukuona uko serious, wataanza kuamini kwa hicho ambacho unakifanya. Usifanye leo afu na unapumzika wiki, unapumzika mwezi, ndipo unarudi tena, unapumzika mwaka, ndipo unarudi tena. Au leo umeanza kuuza viatu, umekaa siku mbili, umebadilisha, umeanza kuuza mashuka, umekaa siku tatu, umeanza kuuza kuku. Lazima uamue kufanya hicho kitu kwa muda mrefu. Utapofanya kwa muda mrefu, watu wataanza kufuatilia, wataona wewe ni mtu ambaye umenuia na una discipline, una consistency, wataanza kujenga hali ya kukupenda, hali ya kuamini. Lakini kitu kingine unaweza ukaanza kwa kutoa vitu free, yani kutoa bure. Kwa mfano unafanya biashara ya huduma, unaweza kuangalia kwenye huduma zako ni huduma gani ambayo unaweza ukaanza kuitoa bure, au kufanya kazi alafu ndipo mtu akulipe. Kwa mfano unafanya graphics designing, umeingia kwenye graphic designing na watu hawakujui, watu hawakuamini. Sasa usianze kuambia tu watu kwamba tuma hela nikufanyie kazi. Ukiona mtu ana mashaka kutuma hela afu umfanyie kazi, basi anza mwambie mimi nitakufanyia kazi, alafu baada ukishaona hiyo kazi utanilipa. Lakini kuwa na uangalifu, yani tahadhari. Lazima ujue jinsi ya kuiprotect kazi yako. Unaweza ukaiwekea watermark ya kwamba asipolipa hata yeye ataweza kuitumia. Kwa hiyo utawekea watermark, utamtumia, kama anaipenda atakutumia pesa na utakuwa umekwisha kumaliza hiyo changamoto. Kwa hiyo fanyia kazi hivyo vitu viwili. Fanya kazi yako kwa muendeleo, consistency, lakini pia kitu cha pili, angalia mifumo yako ya kupokea pesa. Watu wataanza kukuamini.